Mafundisho haya. Nitasoma kitabu cha Ayubu sura ya 22 na mstari wa 28 na nitasoma mpaka mstari wa 29. Kama na Biblia yako chukua hapo ulipo, alafu ufuatane nami. Nazungumza kitu kinaitwa kuna kuinuka tena. Ukisikia kuna kuinuka tena, ujue huo sometimes huwa kuna kuanguka. Unaweza kuwa umeanguka katika eneo moja ama jingine, lakini Biblia inaniambia kuna kuinuka tena. Nitasoma maandiko kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 28 hadi 29, nasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Narudia, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangaza njia zako. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Kuna vitu viwili hapa kama sio vitatu vya kuangalia. Jambo la kwanza ni kukusudia au kudhamiria. Neno la Mungu limeniambia wewe nawe utakusudia jambo nalo litathibitika. Litathibitika, maana yake litatokea. Unaweza ukakusudia kufanya biashara na kweli ukafanya biashara. Unaweza ukakusudia kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa na kweli ikafanikiwa, maana Mungu ndiye anayekuja kulithibitisha neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaamua ukapanga kabisa kwamba mimi nataka kuwa mwimbaji mkubwa, ikatokea kwa kuwa tu umeamua kumtegemea Mungu aliye hai. Unaweza ukaamua kuwa mtu fulani kwenye maisha na hilo jambo kweli likathibitika, maana ukiwa na nia, ukiwa na lengo, ukiwa na msimamo katika kitu ambacho unataka kukifanya, hata kitokea mtu kukuvunja moyo, hautavunjika moyo. Kwa sababu nini? Wewe ndiyo umeamua na umeweka imani kwamba hiki ambacho nataka kukifanya ni lazima kitafanikiwa. Watoto wa Uswahilini wanasema kwamba hapo mwanangu, ukiamua utatoboa tu, yani utatoka tu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba wewe utakusudia. Mungu anaheshimu makusudio yako. Mungu anaheshimu maamuzi yako. Anachokifanya Mungu anakuja kuthibitisha kila ambacho umeamua, madam umeamua katika kumtegemea yeye Mungu aliye hai. Ndio maana mahali pengine Biblia inasema ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu anajibu kutokana na vile ambavyo wewe umekusudia, vile ambavyo wewe umejiandaa, vile ambavyo wewe umetazamia nini. Ndio maana sometimes Mungu anauliza watumishi wake, anauliza Yeremia, anamuuliza mahali pengine kwamba unaona nini mbele yako? Yeremia akatoa majibu ya kwamba ninaona kitu fulani, na Mungu akasema umeona vema. Kwa hiyo Mungu anaheshimu makusudio yale ambayo amekusudia. Lakini sasa unapokusudia jambo na Mungu akalithibitisha ukafanikiwa, kuna kitu kingine katika mstari wa 29 anasema hapo atakapokuangusha. Maana yake kadiri unavyopiga hatua ya kwenda mbele, uwe na uhakika kuna watu wanatamani urudi nyuma. Kadiri unavyoinuka zaidi, kuna watu wanatamani uweze kuanguka. Lakini sasa Biblia inaniambia kwamba hata kama watafanikiwa kukuangusha katika eneo moja ama eneo jingine, Biblia hainiambii ukae hapo hapo ulipoangushwa, ila inaniambia urudi kwenye ukili wako, urudi kwenye nia yako, urudi kwenye makusudio yako, halafu kwenye moyo wako na kwenye kinywa chako useme ya kwamba ninainuka tena. Haitakiwi kama mtu mwingine aseme wala kitu kingine kije kitokee kwamba inuka inuka, no. Yani Biblia inasema kwamba wewe mwenyewe utasema kuna kuinuka tena. Ndio maana maandiko yamesema kwamba na hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Sasa ukishaanza kuinuka katika hali ya unyenyekevu, usiinuke ukiwa na kisasi, usiinuke ukiwa na chuki, usiinuke ukiwa na malipizi. No, inuka katika hali ya unyenyekevu. Ndio maana maandiko yamesema naye mnyenyekevu Bwana au Mungu atamwokoa. Kwa hiyo unapofanya kitu, unapokuwa kazini, ukainuka pale kazini, ukapanda cheo kazini, ukasoma ukawa namba moja shuleni, ukafanikiwa katika elimu, katika biashara, katika ndoa, katika eneo lolote lile, halafu ikatokea umeanguka na ukamjua adui aliyekuanguka, usiinuke kwa kiburi, usiinuke kwa kisasi, usiinuke kwa kudhamiria kulipiza. No, inuka katika hali ya unyenyekevu ili Mungu aweze kukuokoa usianguke tena.
Hili ni neno langu ambalo nimekupatia katika tarehe ya kwanza ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Hata kama ulianguka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne mpaka mwezi wa tisa, huu mwezi wa 10 na mwezi wa 11 na mwezi wa 12, naachilia neno la kinabii ya kwamba unainuka kwa unyenyekevu wote, na Mungu ataangaza njia zako, utafanikiwa, utainuka, utaangaza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ila tu usiinuke ukiwa umedhamiria kwamba nikifanikiwa fulani atanikoma, nikipata kitu fulani fulani atanikoma, nikiinuka hapa fulani atanijua vizuri. No, usiinuke hivyo. Inuka katika hali ya unyenyekevu, inuka katika hali ya msamaha. Kuna mahali pengine tunapitia kwenye maisha, unakosewa jambo mpaka unasema siwezi kusamehe, unaangushwa, unazimia kabisa, unavunjika moyo. Lakini Mungu anapokuinua tena, tafadhali usiwe na kisasi kwenye moyo wako. Samehe, achilia, nyenyekea. Halafu Mungu aanze kuziangaza njia zako, Mungu aanze kukuokoa. Hata wale maadui waliosema ya kwamba hawezi kuinuka tena, utakapokuwa na umeinuka, watashuhudia kwamba hakika huyo mtu ana Mungu ndani yake. Na ikiwezekana wasaidie wale waliokuangusha ili wafurahie kuinuka kwako. Na hiyo ni kiwango kikubwa cha imani. Mungu akubariki. Naitwa mtumishi wa Mungu Efraimu Edward. Kama upo Kahama, Shinyanga, karibu hapa Tegeta, karibu hapa, nimezoea Tegeta Dar es Salaam, samahani, nimezoea hivyo, lakini karibu hapa Kahama, Shinyanga, kanisa la Pentecost Tanzania, kanisa la Kilopiti. Kwa sasa ninapatikana hapa, kwa muda mwingi nitakuwa niko hapa. Kwa hiyo karibu sana, lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipigia simu 0758 615 325 kwa msaada wa maombi, ushauri pamoja na maombezi.